Tuko na somo tulianza 3 weeks ago, tunaongea kuhusu maombi ya usiku wa saa 8, na ni wakati mzuri sana unapoomba usiku wa manane ama midnight ama maombi ya minuit, maombi ya saa manane, si Kiswahili inavyosema, lakini midnight by English na minuit katika Kifaransa. Tukaongea mambo mengi, tukasema kwa nini tuombe usiku? Kwa sababu ndio wakati nguvu za giza zinafanya kazi, ni wakati adui anatumika kabisa kuweza kucontrol the day. Matokeo yako ya mchana itadepend na usiku. Kama utafanikiwa mchana, kama utaendelea mchana, inatokana na usiku. Magonjwa mengi inapanda usiku, watu wengi wanakufa usiku, mapinduzi mingi ya kiserikali inapangwa usiku, watu wanakufa sana usiku, maisha ya watu wengi imeharibiwa usiku. Mungu naye anatarajia tukaweze kuomba usiku ili tukaweze kupangua mipango ya shetani, ili tukaweze kuharibu kazi ya giza, ili tukaweze kuharibu kazi ya ibilisi, tukaweze kuchukua usukani wa siku, tukaweze kucontrol siku. Ndio kwa sababu mpendwa, wakati wa midnight sio wakati wa kusinzia, sio wakati wa kuingia kwa blanket, ni wakati wa kutoka kuomba, kuclaim your day, to prophesy for your day, ili siku yako ikaweze kuwa salama. Vitu vingi vinaharibiwa usiku. Unaweza kuona unaitiwa appointment, unaidiwa kuja kesho upate pesa, kuja kesho ufanye interview, lakini usiku unapolala adui ameamka, ameharibu yale mipango, na utakapofika asubuhi naona mambo haiendi. Mtu amechange mind, hapana, tutakutana next week, tutakutana mwisho wa mwezi. Pesa ulikuwa unatarajia nikupatie imeenda kwa mambo mengine. Kitu gani inafanyika usiku? Mambo imeharibiwa usiku, mambo imepanguka. Na sisi tumeomba kuitwa kuomba usiku kama Wakristo, kuweza kucommand our day, kuweza kuprophesy for our day, tukaweze kuzalisha vitu vipya, tukaweze kuamurisha siku yetu jinsi tunataka ikue, tukaweze kuicommand ili Mungu akaweze kufanya kazi. Bwana sifiwe sana. Kwa nini kuomba usiku? Katika andiko tunatoka kusoma Ayubu 36 verse 20, ni wakati watu wanatolewa katika position zao. Adui anangoja usiku afanye kazi kwa position unaochukua, kwa nafasi yako, anakutoa anakupeleka mahali pengine kwenye Mungu hataki, anakutupa in wrong side. Watu wanatolewa kwenye position yao. Bwana sifiwe sana, haleluya. Unapata mtu alikuwa mzuri, ametolewa kwenye position yake. Anaweza kukutoa hata kwa kanisa, mahali Mungu alikuandalia ubarikiwe. Kitu inatokea tu na unakuwa na unaingiwa na roho ya kutangatanga. Unaweza toka hata kwa ndoa, unaweza toka hata mahali ulikuwa na kuhangaika, kama Lutu alikuwa akihamahama, unakuwa na roho ya kuhamahama. Bwana asifiwe sana, kwa sababu anajua huyu akiendelea hapa maisha yake itafunguka, milango yake itafunguka. So anatumia usiku kuweza kukutoa kwenye position yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu alikuwa vizuri, lakini anatolewa kwenye position yake, anakuwa mlevi, anakuwa mtu wa matusi, anakuwa mtu wa usingizi, anatolewa katika position yake alikuwa. I declare today, return back to your position in the name of Jesus. Kama ulikuwa unaomba masaa 6, return back to your position. Kama ulikuwa unatumikia Mungu, return back to your position. Yale ulikuwa unafanyia Mungu, jinsi ulikuwa unampenda Mungu, jinsi ulikuwa unamtolea Mungu, jinsi ulikuwa unafanya kazi ya Mungu kwa bidii, return back to Your position in the name of Jesus Christ. Recover your position. Rudi kwa nafasi yako. Kama ulikuwa unapata pesa, rudi kwa nafasi yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa mtu wa kufunga na kuomba, recover your position again in the name of Jesus Christ. Pokea nguvu mpya kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Kwa nini tuombe usiku? Tunaomba usiku kwa sababu ni wakati adui anarusha mishale. Haleluya! Adui anarusha mishale, anaandaa hiyo mishale usiku na mchana inagonga watu. Bwana asifiwe sana. Zaburi 91, Psalm 91 verse 5 to 6. Zaburi 91 mstari wa 5 mpaka wa 6. Kama umefika pale sema amina. Psalm 91 verse 5 to 6. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala wele uharibio adhuhuri. Ijapo watu 1,000 wataanguka ubavuni pako na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio na haki. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kitu gani adui anafanya usiku? Kitu anafanya usiku, analeta hofu, uoga, tauni, magonjwa isiyotibika. Anatengeneza magonjwa usiku, alafu anatengeneza mishale usiku, alafu mchana anarusha. Haujaona mtu ameamka tu vizuri? Bwana asifiwe. Mtu ameamka vizuri, masaa dakika kidogo, kichwa kichwa kichwa, na ameenda. Namkimbiza hospitali na ameenda, daktari anasema huyu amekufa kitambo, na mlikuwa naye vizuri. Mtu ameamka vizuri, tumbo tumbo tumbo, kumpeleka hospitali, ameenda. Kitu gani kinafanyika? Usiku kuliandaliwa mishale, na mchana ilipokucha ikarushwa, ikalengwa. Haleluya, na ikawapata. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna magonjwa yanatengenezwa usiku, kuna ukimwi inatengenezwa na mapepo na wachawi. Sio kusema ya kwamba watu walifanya uzinifu, walifanya usherati. Kuna ukimwi, magonjwa yasiyotibika, tauni, tunaita tauni, inatengenezwa usiku. Wanafanya mikutano kwa makaburi, wanafanya mikutano chini ya bahari, wanatengeneza hiyo magonjwa, na unapata epidemi moja inakuja tu, magonjwa moja haijulikani, inaua watu. Baada ya kuua watu maelfu, ndio sasa dawa inapatikana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutakaposimama kuomba, mishale yale haitakupata. Utalala, utaamka, mishale yale itakaporushwa haitakupata, itapata maadui wako. Biblia inasema utaona elfu kianguka upande wa kushoto na 10,000 upande wa kulia, utatazama kwa mbali, haitakupata wewe. Mungu akulinde na yale mishale inayorushwa na wachawi na mapepo usiku. Mungu akulinde, akuchunge wewe na familia yako, wewe na watoto wako. Mungu akulinde Katika jina la Yesu. Mungu akulinde, akuhifadhi, alinde biashara yako, alinde mume wako, alinde mke wako, alinde watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Toka katika ulegevu, toka katika ulegevu wa usingizi. Amka. Usiku mambo imepangwa, usiku ndio mikutano inafanyika, usiku ndio makubaliano inafanyika ya kuharibu maisha yako, ya kuteketeza hatima yako. Amka hiyo usiku, anza kuharibu kazi ya giza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Mahubiri inaingia maingi. Haleluya. Amka. Adui anatengeneza mishale, ndio anafanya mikutano, ndio anafanya, ndio ulimwengu wa okati. Wale watu waabudio shetani wanaamka usiku, wakipita kwa maduka ya Wakristo wakilaani, wakipita kwa maduka wa Kristo wakitoa mavazi katika jina la Yesu. Na wewe unaamka asubuhi, tayari biashara yako imerogwa, tayari duka yako imerogwa. Unaamka asubuhi umepata kila kitu haiende sawa sawa. Mambo ilifanyika wakati gani? Usiku. Mungu akupatie nguvu ya kuamka usiku. Ndio njama zinapangwa, ndio mambo maovu inapangwa. Mungu naye anataka hiyo saa na sisi tuombe, tukaweze kupangua mipango ya giza, tukaweze kupangua mipango ya shetani, tukaweze kutembea kwa ushindi, kwa baraka, kwa miujiza ya Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe sana.